Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na mzee Shabani Kamwe, shabiki na mwanachama klabu ya Simba, atuambie mara baada ya kuchezea kipigo cha goli moja pale Benjamin Mkapa, akiwa wao wapo nyumbani wakimkaribisha Young Africans katika mchezo huo. Mzee Shabani Kamwe, shikamoo.
Marhaba, hali yako?
Salama?
Safi kabisa, kwema.
Kwema, sijazoea hivi.
Naona ulikuwa unanitafuta sana. Jumamosi nilikimbia, baada ya dakika, nilibakia dakika 2 nikawahi kuondoka, nikajua hapa shughuli itakuwa kubwa hapa.
Zilikuwa zimesalia dakika 2 za nyongeza au katika zile 90?
Zile 90.
Kwa hiyo kusubiri za nyongeza.
Sikusubiri hata za nyongeza, nikaondoka zangu.
Bwana, mmefungwa mara 4 mfululizo na klabu ya Young Africans. Kwanza niambie vile unajisikia baada ya kufungwa mara 4 mfululizo. Achilia mbali goli moja, lakini mara 4 tu mfululizo.
Katika hali ya kimchezo lazima ukubali matokeo. Hao mabwana safari hii wametupania, lakini haijawa ni historia. Sababu sisi tulishafunga mfululizo kama sio miaka 7 ni mara 7. Kwa hiyo bado haijawa historia.
Historia.
Lakini mpira ndivyo ulivyo. Tumecheza karata zetu, imefika dakika ya mwisho, tumeonyeshwa jokeri, tumeokota jokeri, mtu amemaliza last card, amemaliza mchezo, hamna jinsi.
Hamna jinsi.
Hamna jinsi.
Inabidi ukubali.
Kwa kweli sasa nakubali matokeo.
Bwana, kwa namna ambavyo umewatazama Young Africans ubora ambao wapo nao sasa hivi, unaona kuna nafasi ya kurekebisha kile mlichokifanya katika mchezo uliopita?
Game iliyokwisha Yanga hakuwa bora kama Simba alivyokuwa bora, wala Simba hakuwa bora kama Yanga alivyokuwa bora. Wote tulikuwa ni bora. Lakini mechi iliyokwisha iliamuliwa na muamuzi. Aliyeamua mechi ya Jumamosi hakuna mtu mwingine zaidi ya muamuzi. Kwa sababu nini? Unapoinyima timu mojawapo, kwanza penalty ni sehemu ya mchezo. Ingekuwa sio sehemu ya mchezo isingewekwa. Penalty ni sehemu ya mchezo. Penalty ya kwanza refa amekataa. Penalty ya pili refa amekataa. Kibaya zaidi sasa refa amekuja kubalance ili kuwapa wale cha kuongea. Ameacha red card ya kumpa Hamza kwa kosa alilofanya kwa kumvuta shati nani Musonda. Kwa kwanza alishakataa penalty mbili, kila akakiona itakuwa ni balaa. Wale nao wamepata cha kuongea. Lakini mechi ya juzi haijaniumiza roho, haijanitesa roho, sababu imeamuliwa na refa.
Kwa kiwango kile tulichokiona, unaona kabisa Simba imeanza kubadilika.
Simba imeanza kubadilika, lakini haijafikia kiwango cha Yanga. Ukweli lazima usemwe. Japo tulikuwa tuna nafasi ya kushinda, lakini hatujakuwa bora kama walivyokuwa Yanga. Kwa maana hiyo lazima ili tulikubali kwamba hatukuwa bora kama walivyokuwa Yanga, lakini bado mwamuzi ndo alikuwa mtu wa mwisho kuamua mechi ya juzi.
Unaiona nafasi sasa ya Simba kuchukua ubingwa msimu huu kwa namna ambavyo imeanza?
Mwandishi, hilo swali ni mapema sana kulisema. Sababu kumbuka,
Lakini nyota njema huonekana asubuhi, mzee Kamwe.
Na saa nyingine pia hata utajiri unaweza kuupata uzeeni. Utajiri sio upate kwenye ujana tu. Utajiri hata uzeeni unaweza kuupata.
Ndio.
Tuna mechi ya pili ya sisi na wao. Hiyo ndio itakayoamua hatima ya ubingwa wetu.
Unaiona nafasi ya kuipindua meza kibabe?
Nafasi ipo, lakini pakiwa na wachezeshaji wenye ukweli. Lakini pakiwa na wachezeshaji wenye maagizo, hatuna nafasi.
Kitu gani hasa unakipenda kwa Young Africans? Kikosi chao namaanisha.
Mimi kwa Young Africans nawapenda kwa kujiamini na kwa kufahamu wanachokifanya uwanjani. Wana uwezo wa kujua kwamba nini wanakihitaji uwanjani. Lakini itakapotokea kwamba wanataka kutafuta kitu, wanakitafuta kwa hali na mali. Hicho ndio kitu ninachowapenda. Wamekaa kwa ajili ya ushindi. Japo wanapata misaada mingine, lakini wenzetu pia wanajitahidi kwenye kutafuta ushindi.
Pengine ni mchezaji gani sasa ambaye yupo Yanga lakini unatamani pengine angetua pale Msimbazi?
Sihitaji hata mmoja tu Msimbazi, sababu hata wakirudi Msimbazi watakuwa ni mamluki tu. Sababu hakuna mchezaji wa Yanga amekuja Msimbazi akatusaidia sana. Labda kama alikuwa ameachwa kwa visa ndio, lakini kama ameamua tumeamua kumchukua, hakuna mchezaji anatusaidia. Sihitaji mchezaji yoyote wa Yanga kwenda Simba. Acha waje wachukue Simba kupeleka Yanga.
Lakini kwa Yanga kwenda Simba huoni kabisa?
Mimi sioni kabisa, sioni kabisa, sioni.
Bwana.
Mzee Kamwe, kuna hili hapa la mwanao Ali Kamwe bwana, amekuwa akitabiri sana matokeo na yamekuwa yakitokea vile vile anavyoyatabiri. Pengine hii inawaumiza kwa kiasi gani, lakini pengine nini hasa ambacho wewe umekiona, kwa sababu yule ni mwanao na unamjua vizuri, kwa nini kile anachotabiri kinatokea?
Ni maneno tu, sababu anajua anachokifanya. Unajua sasa hivi kama aliweza kusema kwamba tumemaliza mechi saa 9 usiku, ni kwamba alikuwa na uhakika na maneno yake. Kwa hiyo mimi simuite kama ni mtabiri, bali nasema tu ni maneno, mipango anayoipanga ikishakuwa sawa ndicho anachoamua wanapoamua kusema. Lakini mimi nataka nimuonye kitu kimoja kwenye maneno anayoongea. Iko siku atakuja kumletea shida yeye binafsi.
Kivipi mzee Kamwe?
Hilo swali nalouliza mimi ni zuri sana. Inaambiwa siri ya kambi inawahusu watu wa kwenye kambi. Kama wanaume mnaoga mahali wamoja, mnajuana mlivo. Kama ni wanawake mnaoga mahali pamoja, mnajuana mlivo. Lakini anapotoka mwanaume ni mwingine nje kusema saa 9 usiku tulioga sehemu fulani, watu watajiuliza kwa nini wao wanaume walikwenda kuoga sehemu fulani saa 9 usiku. Hasa kile kitendo cha kusema hii mechi tulimaliza saa 9 usiku ndio inayoendelea kuleta maswali mpaka sasa hivi. Watu wanaendelea kuhoji kwamba saa 9 usiku kulikuwa kuna nini kilichofanyika ambacho kilisababisha mpaka mkaisifiwa saa 9 usiku. Wasifuri sana viongozi wenu, saa 9 usiku ndo tuling'amua tukamaliza mambo. Ndio ile wazee wa Simba wanasema saa 9 usiku aliitwa waziri, saa 9 usiku aliitwa goli nani refa, wakakaa mezani wakaongea. Hayo maneno yanaongewa kwa nini? Yanaongewa kwa tafsiri. Japo hatua walizochukua wazee wa Simba kuongelea yale maneno mimi sijaunga mkono, lakini pia achunge kauli zake, iko siku za kuja kumletea matatizo binafsi.
Wengine wameitafsiri wanasema kwamba ni golikipa kwa sababu inasemekana kwamba Djigui Diarra alichelewa, alifika saa 9, saa 8 na akaingia kucheza kwenye ile mechi.
Angetoa ufafanuzi hata wewe ningekusapoti, lakini hakutoa ufafanuzi. Kwa hiyo anatoa uhuru wa kila mtu kufikiria kile anachokijua yeye. Yeye kama anasema ni kipa au kama mwandishi unavyodai ni kipa, labda ulikuwa na taarifa kama za kipa. Lakini kuna mtu ambaye hana taarifa za kipa, kuna mtu amekuja na hoja za taarifa za waziri, kuna mtu anakuja na hoja za taarifa ya refa, kuna mtu anakuja na hoja za taarifa kwamba ni golikipa. Hii yote imetokea kwenye nini? Kwenye neno saa 9 usiku ndio tulipomaliza hii mechi. Haya maneno si ya kupenda kuongea sana. Unajua miruzi mingi humkimbiza mbwa.
Kimbiza mbwa.
Yeah.
Sawa sawa, tuachane na haya, turejee kwenye kikosi cha Fadlu Davids. Unapomtazama Fadlu Davids, unaona kuna namna atakwenda kuibadilisha Simba na kurudisha kwenye ubora ule ambao tulizoea kuona.
Kwanza mpaka sasa hivi tulikuwa tumesajili wachezaji kama 10 wapya na wa kigeni wakiwepo. Mpaka sasa hivi tumefaidi kupata wachezaji watatu ama wanne.
Ambao ni kina nani?
Tumempata Kamara, tumempata Fernandez, Debora, tumempata Ateba, tumempata na Haua, Houa, sio Houa wale. Majina magumu sana. Hawa tayari wameshaingia kwenye kikosi. Kwa hiyo watakapoingia wakati wa pili wakafanya tena usajili mwingine kuendelea kuimarisha kikosi, Fadlu atapata kikosi kinachohitajika kwenye Simba. Mpaka sasa hivi sija na wasiwasi na, yani sina doubt yote kuhusu Fadlu.
Wachezaji gani ambao unatamani waondoke Simba?
Mpaka sasa hivi bado nahitaji Mutale na Mukwala kama kuna uwezekano waende mahali kwa mkopo.
Mukwala.
Mukwala na Na Mutale.
Vipi ni Mukwala na Mutale? SGR ile.
Waende mahali kwa mkopo wawapishe watu wenye nafasi.
Bwana, ile mara baada ya ile dabi tuliona interview moja ambayo ilikuwa ikitembea sana ya mwenyekiti Mangungu. Pengine uongozi wa Mangungu na utazama vipi? Kwa sababu kuna watu ambao wameanza kusema kwamba Mangungu apishe nafasi. Wewe unauonaje uongozi wa Mangungu? Mtaweza kufikia yale malengo?
Mimi binafsi sitaki kushutumu uongozi hata pointi. Mimi binafsi sitaki kumsema Mangungu kama Mangungu. Mimi binafsi nataka kuisema uongozi mzima wa Simba. Unatakiwa ufikie mahali usibakie kuongea tu kwenye vyombo vya habari, uonyeshe matendo. Uonyeshe matendo kwa nini? Mfano mpaka sasa hivi pakitokea kitu kwa upande wa Yanga wanakuwa ni serious sana kuhakikisha kile kitu kinapiganiwa mpaka kinakataliwa. Nakumbuka Yanga walishamkataa Arajiga kwa nguvu zote mpaka leo Arajiga ili aendelee kuwa kwenye gemu ameamua kwa upande wa Yanga. Lakini Simba kuna vitu vingi vinafanywa ambavyo havina akili.
Lakini uongozi wa Simba umeshindwa kuifuatilia, ikiwepo kudhamini timu nyingi, uongozi wa Simba umeshindwa kuchukulia hatua. Sawa eh? Kupambana kukataa baadhi ya marefa ambao wanatuua wameshindwa kuchukua hatua. Sasa hivi inakuwaje mimi ni mlaumu Mangungu? Mangungu hana tatizo. Tatizo labda liko kwa wao wote na sio tatizo. Wamechukulia fair play ya mpira, lakini wenzao wameshindwa kujua kwamba mpira ni fair play. Sasa hivi upande wa pili mpira wameweka kwamba ni vita. Tena ni vita iliyotukuka, sababu wakilala wakiamka wako vitani. Wakilala wakiamka wako vitani. Lakini sisi tukilala tukiamka tuko kwenye fair play. Hatuwezi kufika kokote.
Sawa. Mzee, kama kuna hii hapa, ukitazama Yanga ya sasa hivi na ile Simba ambayo ilichukua ubingwa mara 4 mfululizo kwenye ligi, ipi ni timu bora zaidi kwako?
Hapo Simba tulikuwa ni timu bora, sababu wakati tunachukua ubingwa wa Tanzania na tuliendelea tuliitangaza nchi kimataifa kupita kiasi. Lakini sasa hivi Yanga wana timu nzuri, lakini bado na muda mfupi. Sisi tulikuwa tuna miaka 4, wao miaka 4 bado. Lakini na isitoshe Yanga wamekuwa na mipango mingi nje ya uwanja tofauti na mipango ya ndani ya uwanja. Sasa mipango ya nje ya uwanja ndio inayowapa nafasi. Chukulia mfano Singida Big Star wanapeleka Yanga Zanzibar, wanakwenda kufanya yao, lakini Simba wanaibakiza wapi?
Zanzibar. Chamazi.
Singida.
Ah, Singida.
Wanaibakiza Singida. Ile ni mipango. Sasa siwezi kuisemea Simba miaka 4 iliyopita na Yanga sasa hivi. Mimi na imani Simba miaka 4 iliyopita ilikuwa ni Simba bora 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 na haijawahi kutokea.
Sawa sawa. Kuna kocha Fadlu Davids na kocha Miguel Gamondi. Nani ni kocha bora kwako?
Makocha wote wa Simba yuko bora, wa Yanga yuko bora, ila wamepishana kwenye uwezo. Kitu tunachomsifu kocha wa Yanga ni mwepesi sana wa kujua madhaifu ya mpinzani na akajua wachezaji wake wapange vipi. Lakini kocha wetu amekuwa ni mgumu sana wa kujua madhaifu ya upinzani, na sasa mpaka anashindwa kuelewa ni kikosi kidogo, ni upana wa kikosi ama ni vipi. Lakini bado Fadlu ana safari ndefu kuwepo Simba, kwa hiyo anahitaji akaze buti.
Sawa sawa. Leo sijakuona na vitu vyako vile.
Kwa sasa hivi wananizomea sana. Wananizomea sana sasa.
Mashambulizi mengi.
Mengi sasa inabidi kidogo nasemaga kila siku muda ukiwa mgumu waga napumzika.
Unapumzika.
Napumzika.
Kwa leo umepumzika.
Tangu Jumamosi.
Baada ya kipigo.
Baada ya kipigo nimepumzika. Kwa kweli sasa hivi wametukamata. Hapo walipotushika Yanga, wametushika mahali pagumu. Sasa sisi tunabakia kulia. Kwa mfano kama hichi kitendo ambacho wazee wanakisema kuhusu Yanga na viongozi wa serikali. Sisemi kama wazee hawana hoja. Wazee wana hoja. Lakini ile hoja ya wazee wanaifikisha katika sehemu ambayo sio muafaka. Watafute sehemu muafaka waifikishe hoja yao, labda inaweza kasaidia.
Naam, huyo ni mzee Shabani Kamwe, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza. Bila shaka utakuwa kama ni mwana Simba utakuwa umeweza kupata matumaini kuelekea katika mchezo sasa ule wa marudiano ambapo yeye Simba atakuwa ugenini, mwenyeji atakuwa ni Young Africans. Sijui itakuwaje ndani ya ligi hii, ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara, na itakwenda kumalizika vipi. Mwisho wa siku utamtambua bingwa ni nani. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera iko Muksini Kimonje. Tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora ya kubashiri PMBet. Jinsi ya kujisajili ni www.pmbet.co.tz, lakini kwa mwenye simu ndogo nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Mpaka wakati mwingine.